Nitumie fursa hii. Nitumie fursa hii kukushauri ewe kijana mwenzangu. Kuna vitu vingi sana tunafeli na hatuvijui sisi wenyewe ni kuwa tunafeli. Unakuta mwanadada unaishi na mwanaume au unakuwa na mwanaume, unapewa mimba ya nje, unapewa mimba nje. Hiyo mimba unaenda unaitoa, unaenda unaitoa kiumbe cha Mungu. Kiumbe cha Mungu haijakukosea. Unaenda kutoa kiumbe cha Mungu. Mungu amekupa kiumbe ambaye itakuja kukusaidia baadaye. Alafu unakuja unaitoa, unaenda kuitupa. Ndugu zangu, wewe ni kama ndugu, wewe ni kama rafiki, wewe ni kama dada yangu. Laana inakufata. Nakwambia tena, laana inakufata. Unamwadhiri kiumbe cha Mungu ambao hana makosa. Unaenda kuitupa kiumbe ambao hana makosa. Kwa nini usilee? Hujui nani ambao watakao kuja kuwa msaada kwako kwenye maisha yako baadaye. Hujui nani atakuja kukujengea nyumba ambao utakuwa unaishi nao. Unafurahi kuwa una mtoto wako. Tunafeli sana. Tujifunze kitu kimoja. Ukipata mimba, jitahidi kujichunga. Jitahidi kuishi kwa bila kumwogopa mtu. Unaenda kutoa mimba kwa sababu ya mtu. Tunafeli sana. Tunafeli sana. Angalia kameramani, kamera inakutazama ya maisha yako. Kamera ya maisha yako inakutazama. Kwenye mwenye nature ndiye anayenielewa. Sidhani kama kuna mengine nataka kushauri. Acha ujinga. Unajipotezea maisha yako. Haya, nisipo.